Hebu shika shika hapo, shika. Mna rura nyie.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nyavu hizi zilizokamatwa ndani ya pori la akiba Uwanda kipindi cha mwaka 2020-2021, changamoto kubwa ya nyavu hizi ni kwamba sio rafiki kwa mustakabali mpana wa shughuli za uvuvi zinazoendelea ndani ya Ziwa Rukwa, kwani zina tabia kokota kila kitu kinachopatikana ndani ya maji kiasi cha kutishia ustawi wa samaki na viumbe wengine ndani na nje ya hifadhi ya pori la akiba Uwanda na Ziwa Rukwa kwa ujumla. Jitihada kubwa zimechukuliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kuhakikisha kuwa wananchi wanapata fursa ya kujipatia kipato na kitoweo kwa kuruhusu shughuli za uvuvi kwa vibali maalum unaofanyika kwa namna ambayo haitaathiri uhifadhi.
Hii hairuhusiwi. Maana yake nini? Kama utaruhusu mayai ya samaki akavuliwa akachukuliwa, samaki wadogo akachukuliwa, baadaye hutakuwa na samaki kabisa, hutakuwa na hazina nyingine tena. Sasa jeshi hili lina kazi kubwa ya kulinda haya mali asili ya taifa, na hii ni kwa ajili yetu sisi sote, ili samaki tunaokuwa nao ndani ya ziwa letu Rukwa watumike kwa ajili ya kitoweo, kibiashara, kwa ajili pia ya lishe, afya njema kwa ajili ya wananchi wetu. Sasa hizi nyavu tunaziteketeza, ndugu zangu wananchi. Najua wakati mwingine wengine watakuwa wamefanya nini, wameathirika sana. Nitoe wito, tunaziunguza nyavu hizi kama fundisho kwenu, kwa sababu mahakama imetoa maelekezo hayo tuziunguze, lakini kwetu ni fundisho. Hizi nyavu zina thamani shilingi zaidi ya milioni 140. Ni hasara kwa aliyekuwa amenunua, ni pesa imeteketea, kwa sababu nyavu hizi ukuziokota ulizinunua. Kweli si kweli, ndugu zangu? Sasa kitu tunaziteketeza kwa sababu hizi zinafanya kazi isiyokuwa halali, ni kazi haramu. Kwa hata na chombo kile kinachotumika pia kuvulia samaki kikiwa na nyavu hizi nacho pia ni haramu.
Tunachotaka rafiki wa ziwa Rukwa ni inchi 3.5, kuanzia inchi 3 na kuendelea. Sipende sana kutumia nyavu haramu, inchi 2.5, inchi 2 kamili.
Ah, vipi tena?
Bosi, tairi limepasuka.
Limepasuka? Wewe si nilikupa pesa ya kununua matairi mapya juzi tu? Da.
Bosi, mimi nilinunua ila sikujua brandi ipi ni imara.
Habari ndugu zangu, vipi? Mmepata tatizo gani tusaidiane?
Tairi limepasuka bwana. Huwezi amini, ni juzi tu nimemtuma kijana kanunue matairi mapya kwa ajili ya safari ya leo. Angalia sasa kilichotokea.
Poleni sana kwa kweli, ila tairi bora na nzuri ni za Boto Tires. Ni tairi zilizotengenezwa kwa ubora na teknolojia ya hali ya juu. Mimi nimekwenda Kongo na kurudi zaidi ya kilomita 3000 bila tatizo lolote. Tena wanapatikana kwa urahisi tu. Ofisi zao zipo mtaa Tandamti na Livingstone.
Ukifika duka lolote unalouza matairi, ulizia Boto Tires, ndiyo suluhisho la gari yako.